Wizara ya Afya nchini Kenya imethibitisha dhamira yake ya kudumisha matibabu na programu za kuzuia VVU au ukimwi kwa kuzingatia kujiondoa kwa Marekani katika utoaji wa misaada ya kigeni. Rais Donald Trump alitangaza kujiondoa kwa Marekani kutoka Shirika la Afya Duniani WHO na kusitisha misaada ya afya duniani ikiwa ni pamoja na ufadhili wa mpango wa dharura wa rais wa kupunguzwa kwa ukimwi PEPFAR kukabiliana na pigo kubwa kwa Afrika na nchi nyingine zinazoendelea. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika kila wiki mjini Mombasa, Dr. Patrick Amoth, mkurugenzi mkuu wa afya nchini Kenya, aliangazia jukumu muhimu ambalo Marekani imelitekeleza katika kusaidia mipango ya Kenya ya wenye VVU, juhudi za kuzuia magonjwa na ustahimilivu na mfumo wa afya kwa miaka mingi iliyopita. Anasema Kenya imepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya VVU ama ukimwi, huku asilimia 98 ya watu wanaoishi na VVU wakifahamu hali zao na matibabu na asilimia 94 wakifikia ukandamizaji wa virusi. Wizara inashirikiana kikamilifu na washirika wengine wa kimaendeleo na kuwekeza katika utengenezaji wa dawa za ndani ili kuzuia usumbufu wa matibabu, alisema Dr. Amoth. Dr. Amoth pia alisisitiza kuwa wizara inaimarisha ushirikiano wa kikanda na kutafuta njia mbadala za ufadhili wa afya ili kuhakikisha upatikanaji wa dawa za kuokoa maisha na huduma za afya kwa watu wanaoishi na VVU. Hata hivyo, mpango wa upatikanaji dawa za kufubaza virusi vya ukimwi lazima uendelevu kwa nchi ya Kenya kutokana na kukatishwa kwa msaada na Marekani kama Rais Donald Trump alivyotangaza katika siku za hivi karibuni, licha ya mahakama kuzuia agizo hilo. Shirika la Afya Duniani WHO limeelezea wasiwasi wake kufuatia uamuzi wa Rais Trump kupunguza ufadhili wa programu za VVU katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati, hatua ambayo inaweza kuhatarisha maisha zaidi ya watu milioni 30 duniani kote. WHO ilibainisha kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka 2023 watu milioni 39.9 walikuwa wanaishi na VVU na kukatika kwa ufadhili kunaweza kusababisha ongezeko la kasi kwa maambukizi mapya pamoja na vifo vingi. Shirika lilionya kuwa uamuzi huu unaweza kurudisha nyuma maendeleo katika ushirikiano wa kimataifa na maendeleo ya kisayansi katika afya ya umma, ikiwa ni pamoja na ubunifu katika uchunguzi, dawa za bei nafuu na mifano ya huduma ya VVU katika jamii. WHO iliahidi msaada wake wa PEPFAR, washiriki wengine na serikali za kitaifa ili kusimamia mpito kwa ufanisi na kupunguza athari za watu wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi au VVU. Hata hivyo, PEPFAR, msingi wa mwitikio wa VVU duniani, imekuwa ikifanya kazi kwa zaidi ya miaka 20 ikitoa matibabu ya VVU kwa zaidi ya watu milioni 20 wakiwemo watoto 566,000 walio chini ya umri wa miaka 15 katika zaidi ya nchi 50. Katika masasisho mengine ya afya, wizara imeripoti kuongezeka kwa usajili wa mamlaka ya afya ya jamii SHA, huku zaidi ya Wakenya milioni 18.5 sasa wamejiandikisha. Kaunti ya Mombasa imeshuhudia ukuaji mkubwa na ongezeko la asilimia 58 ndani ya siku 8 pekee na kuleta kiwango cha usajili wa kaunti hiyo hadi asilimia 43.5 ya idadi ya watu wake ambayo ni ya juu zaidi nchini. Mafanikio ya Mombasa yanaonyesha kuwa mikakati inayoendeshwa na jamii inaweza kuimarisha uandikishwaji wa SHA. Tunahimiza kaunti zingine kutumia mbinu sawa ili kupanua ufikiaji wa huduma za afya, Dr. Amoth alibainisha. Alitaja ongezeko hilo kutokana na mpango wa matokeo ya haraka RRI ambao unasaidia shule, wahamasishaji wa afya ya jamii na viongozi wa mitaa kuendesha juhudi za usajili. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.